Ile semitrela ikaenda upande wa kulia, ikaacha nafasi upande wa kushoto. Na dereva wetu akagundua ya kwamba hii ndio saa ya kuovertake. Kumbuka hatu overtake upande wa kushoto, ila macho akamwambia kwa sababu kuna nafasi, sasa overtake upande wa kushoto. Alipotaka kuovertake namna hii, kumbe sio kwamba alikuwa ameachiwa nafasi ili tuweze kupita, ila na yeye alikuwa anakwepa shimo. Na shimo linapomalizika ikatakiwa sasa rudi upande wake. Ndipo dereva wetu akagundua ya kwamba tayari tumeingia katika hatari ya kugonganisha magari. Na kwa hivyo lile basi, msikilizaji wangu, akalisukumia polini. Na hapo alipolisukumia polini akaanza kukanyaga mafuta. Yeye anadhani tuko barabarani, kumbe tuko polini tayari. Ndipo kwa mara ya kwanza katika maisha nikagundua ya kwamba kumbe hata wanajeshi wa Jeshi la Kujenga Taifa wanaogopa kifo. Simseme amina. Nikaanza kusikia wanalia, Mungu tuokoe, Mungu tusaidie. Na walipolia hivyo, kusema kweli mimi sikulia, ila niliomba. Simseme amina. Ndio. Na nilipokuwa ninaomba kimoyomoyo na nikikumbuka vile kale kasichana nitakavyokaacha, dereva akalikunja gari, tukarudi kwenye barabara kuu. Ni vizuri kama umeacha njia ukubali kurudi kwenye barabara kuu. Mungu anasema ya kwamba Musa anasema siku ya kwanza mwezi wa pili, Mungu anamwambia Musa, naomba niwaambie. Ndipo nikasikia kauli inasema, dereva kanyaga mafuta mpaka tumshike aliyetaka kusababisha ajali. Alafu akasema leo lazima tuue. Niliyasikia hayo maneno na nikajaribu kuzungusha macho namna hii nione kama mle ndani kuna mtu aliyekuwa amevaa kama mimi. Nikagundua ni mimi tu ndiye nilikuwa nimevaa suti. Na nilipozungusha macho hivi nikagundua sasa hawa wote watageuka kwa washiriki wangu. Si mtu mmoja aseme amina. Na mafuta yakakanyagwa, mafuta yakakanyagwa. Mafuta yalipokanyagwa kweli tukaifikia ile semi-trailer. Na tulipoifikia ile semi-trailer, dereva wetu akapiga honi tena za kutosha, ikabidi apishe kidogo, na alipopisha kidogo tukaenda mbele. Na tulipoenda mbele lile gari likageuzwa ili kuziba barabara ili yule wa semi-trailer asipite tena. Na kwa bahati nzuri, mtaamua ninyi wenyewe, kule lilipokatia kuelekea kwenye ile semi-trailer, na mimi nilikuwa upande huo huo. Wakashuka, na waliposhuka baadhi ya watu kadhaa wakaenda sasa wavute mlango ili waweze kumwadhibu yule aliyetaka kusababisha ajali yetu. Ndipo Roho wa Bwana akaniambia, wewe ni mchungaji. Na hivyo nikapaza kelele nikasema, ndugu zangu msiue, maana Mungu ametuokoa. Unajua nilipopiga kelele namna hiyo, sikiliza niwaambie wapendwa, wakati mwingine muda kama huu piga kelele watu waweze kuokolewa. Yule mkuu wa kikosi akawaambia, jamani, msifanye jambo lolote, maana humu ndani tumebeba raia wa kawaida. Na ndipo wote wakarudi, na walipoanza kurudi naona wote wanasukuma macho, wanataka kuniona, wote wananitazama, na mimi natetemeka, maana kila anayeingia unajua hafanani nami. Mimi nimevaa suti, wao wamevaa kombati. Unajua baada ya kutulia na tukaanza safari, wakaniuliza swali, wewe uliingia ingiaje humu? Mimi nashukuru ili kanisa tunaingia kwa ubatizo. Vinginevyo kungekuwa na shida kubwa ya kuulizana. Sasa nikawa natafuta hivi kweli, tuseme ukweli, mwenyekiti wangu mchungaji na daktari Kundayo na mhubiri, hivi kweli niliingia ingiaje mle? Wakati ninatafuta pa kuanzia, Mungu ashukuriwe, likaulizwa swali la pili, wewe unafanya kazi gani? Jamani, simuseme amina. Nilipokuwa ninaanza kusema, Jamani, mimi ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na mnavyoniona hapa nimetoka kuchumbia mchumba, nikataja na jina la hata yale ambayo sijaulizwa yote nikasema. Ndipo mmoja akasema, ehe, utatuambia vizuri kwa nini hamuli nguruwe.